Kwamba Mtume kasema aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbihi wa huwa sajid, katika nafasi aliyokurubia zaidi mja kwa Mola wake ni pale alipokuwa amesujudu. Hajapata mtu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu zaidi kuliko aliposujudu. Kwa hivyo ilivyokuwa ushafika pahala karibu na Mwenyezi Mungu, fa akthir min ad-du'ai, Mtume anakuamrisha Muislamu fanya wingi wa kuomba dua wa anta sajid, na ilhali umesujudu, fanya wingi wa kuomba dua. Lianna aqraba ma yakunu al-abdu ila rabbih wa huwa sajid, akthir min ad-du'ai, fanya wingi wa kuomba dua kwenye sijida. Na wakati unaomba dua kwenye sijida, faqaminun an yustajaba lakum, thibitisheni kwamba mtajibiwa dua zenu mtazoziomba kwenye sijida. Haja yako ulionayo sasa itaje pale. Ikiwa mambo yanakuendea vibaya kimaisha, riziki zinakuwa za wasiwasi, unapambana na tough time, mwambie Mwenyezi Mungu pale kwenye sijida, imamu anakupeleka pale, mwambie ya Razzaqu urzuqni rizqan wasi'an halalan tayyiban mubarakan fihi kama anta tuhibbu ya rabbi wa tarda. Mwambie tena, Allahumma innaka ta'lamu bihali minni, Mwenyezi Mungu wewe ndio unaojua hali yangu mimi kuliko ninavyojijua mie mwenyewe. Tena mwambie wazi wazi, dhaqat alayya al-ardu bima rahubat, imekuwa dhiki kwangu mimi ardhi pamoja na wasaa wake hivi sasa, watoto huko nyumbani, mambo mabaya, mambo magumu. Farzukni rizqan halalan tayyiba, Mwenyezi Mungu nakuomba sasa kilillahi, niruzuku mimi riziki ya halali nzuri, mubarakan fihi, yenye baraka nyingi ndani yake, kama anta tuhibbu ya rabbi wa tarda, kama vile unavyopenda mwenyewe na unavyoridhia. Utizame ukiondoka pale, huenda ukapambana na mtu hapo mlangoni nje ya msikiti, anakwambia kitu kadhaa kadhaa hichi kwa ajili yako na watoto mwezi wa Ramadhani huu. Hiyo mujarrabun, imekwisha jaribiwa na hivyo ndivyo inavyotokea. Na Mtume hakuna maskhara ya utani katika mambo haya, anasema fakaminun an yustajaba lakum, thibitisheni mtajibiwa dua zenu kwenye sijida. Anapomuona mwanadamu amesoma aya ina sijda tilawa na akasujudu, yabki, huwa analia shetani kwa masikitiko makubwa, anasema umira ibnu adama fi sujudi fasajada falahu aljanna, ameamrishwa mwanadamu kusujudu na amesujudu, basi yeye ana pepo ya Mungu moja kwa moja. Wa umirtu bisujudi fa abaitu, na mimi niliamrishwa ni sujudu nikakataa. Sijida yenyewe ilikuwa ni ya kumuadhimisha Mwenyezi Mungu kwa kiumbe Adamu, nilikataa. Falia naru, basi mimi kwangu mimi imekuwa ni moto umeniandama. Analia shetani na anaondoka amekata tamaa na mtu yule kwamba hamuwezi. Huwa anasikitika sana, anaona uchungu sana. Kwa hivyo kusujudu kwenye sijda tilawa ni kumvunja nguvu shetani kabisa, na ndani yake mna manfaa. Utaomba dua yako mle. Ukiwa wataka ilmu na wajiona kwamba unasoma ufahamu vizuri, basi ukifika pale mwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma urzuqni ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'in, au Allahumma 'allimni ma yanfa'uni wanfa'ni bima 'allamtani wazidni ilman ya rabbal alamin. Allahumma 'allimni ma yanfa'uni, Mwenyezi Mungu nifundishe mimi ya kuninufaisha, wanfa'ani bima 'allamtani, na uninufaishe kwa kile ambacho umenifundisha, wazidni ilman, na unizidishie elimu, ya rabbal alamin, ewe Mola wa viumbe vyote. Alimradi pale mtu sikitikia haja yako ulionayo, na kama kuna maradhi basi omba dua. Ikiwa wataka mtoto pale mwambie Mwenyezi Mungu kama alivyosema Nabii Zakaria, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin au anta arhamur rahimin, Mola usiniache peke yangu na kuomba Mwenyezi Mungu niwe mrithi, niwe na mrithi na mie vile vile. Kazi kilichokuwa chema unamuomba Mwenyezi Mungu kwenye sijida, na Mtume anasema faqaminun an yustajaba lakum, thibitisheni kuwa mtajibiwa dua ambayo imeombwa ndani ya sijida. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz, Wakati anamkhutubia Maryam, ya Maryamu kunuti lirabbiki wasjudi warkai maa rakiin. Utaona kwenye Qur'ani hapa pana mambo ya kuzingatiwa ya mambo ya kifani ya balagha. Anaambiwa Maryam, ya Maryamu, ewe Maryam, ukunuti lirabbiki, nyenyekea kwa ajili ya Mola wako, wasjudi, na usujudu, warkai maa rakiin, na urukuu pamoja na wenye kurukuu. Qudima sujudu fi dhikri ala rukuu, utaona imetangulizwa mwanzo sijida katika kutajwa kabla rukuu, maa anna rukua kabla sujudi, pamoja na kwamba anaposwali mtu rukuu inaanza mwanzo halafu ndo sijida. Pale kwenye Qur'ani isikubabaishe ukaona kwamba labda sijida inaanza mwanzo, hata قدم السجود في الذكر على الركوع لأن التقديم هنا تقديم مرتبة, kwa sababu utangulizi wa pale ni utangulizi wa hadhi, utangulizi wa daraja, utangulizi wa cheo, kwamba sijida ina utukufu kuliko rukuu katika mambo ya sala.